Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yes, wewe ni miongoni mwa mafadha ambao wapo katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Je, kwa manufaa ya wapenzi watazamaji wa CPT and TMCS TV wakutambue kama nani, lakini pia nafasi yako ulionayo hapa katika seminari kuu hii?
Aha, basi mimi na kwa majina yangu naitwa Padre Honest Lubuva, ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini basi kwa muda sasa nimekuwa nikifanya utume wangu katika taasisi za Baraza la Maaskofu Tanzania na kwa namna pekee katika seminari hizi kuu. Basi kumbe mimi ni mwalimu na mlezi katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Na kwa hapa Kipalapala basi ni mwalimu wa somo la maadili ya kanisa. Lakini kwa nafasi kama hii vile vile mimi namsaidia Baba Rekta katika masuala ya taaluma. Ni mwalimu anayeshughulikia mambo ya taaluma hapa seminarini, au tunaita in charge of studies au dean of studies.
Mwaka jana CPT walikuja hapa na kutoa seminars kwa waseminari hapa seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Je, unahisi wana mchango gani ama kipi ambacho mnajivunia kuwa nao mwaka jana, lakini pia mwaka huu kuwapa nafasi ya kuja kutoa semina?
Ndio, katika taratibu zetu za kitaaluma huwa tunawafundisha vijana kadiri ya mitaala yetu, lakini vile vile huwa tunaalika watu kutoka nje ili waweze kuwajengea uwezo wanafunzi wetu mapadri wa kesho katika nyanja mbalimbali. Tunajisikia kubarikiwa sana kwa kuwa na CPT Tanzania ambao wamekuja kwetu tangu mwaka jana na mwaka huu kuja kuongea na vijana, kuwajengea uwezo, lakini kuwashirikisha mang'amuzi. Na kwa kweli ni bahati kubwa sana CPT tunaona imetupendelea kwa sababu imetuletea watu ambao wana taaluma, lakini vile vile wana mang'amuzi makubwa sana katika ujenzi wa nchi hii na katika maono yale ya Kikristo. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni faraja kubwa, na wanatupa mang'amuzi, wanatufungua macho, wanatutia hekima. Kwa sababu unajua vijana tunaowalea kwa mapadre, cha kwanza kabisa wawe wafuasi wa Kristo, lakini zaidi ya hayo wao wanaomfuata Kristo, Kristo ni mwanga na yeyote mwenye hekima ana mwanga. Kwa hiyo kumbe hao wazee wanapokuja na kuongea na vijana wanawajengea uwezo, kuwatia hekima, kuwatia mwanga, ili na wao basi wakawe mwanga kwa wale ambao watakabidhiwa kwao kesho na kesho kutwa. Na kwa namna pekee basi kwangu mimi ambaye ni mwalimu wa maadili ya kanisa, tunayo topic maalum kabisa ambayo inaitwa The Social Doctrine of the Church. Kwa hiyo hawa mababa wanapokuja mada zao nyingi zimejikita katika topic ambayo tunaifundisha. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwalimu wa maadili wananisaidia sana kufafanua kile ambacho wanawashirikisha vijana, na sasa hawa wanakitanua kwa mapana zaidi kama wanataaluma na washiriki vile vile katika masuala ya siasa, kiuchumi na maendeleo ya nchi yetu.
Una kipi cha kuambia waseminari hawa katika seminari hii ambayo wamepata yamkini mafundisho haya ya kutoka kwa wataalamu wa CPT? Una kipi cha kuambia lakini pia kwa wale ambao wapo nje basi ya seminari hii ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala?
Kwanza kabisa mimi nashukuru vijana hawa wamekuwa wasikivu, wameshiriki vizuri kabisa mpaka sasa hivi tunapoendelea na semina hii. Kikubwa cha kuambia mafanikio ya yale ambayo umejifunza ni kuyafanyia kazi. Na sasa hawa vijana kwa kweli ndio mapadri wa kesho, na mapadri wa kesho ndio maparoko wetu, lakini vile vile tutapata hata maaskofu ndani ya vijana hawa hapo kesho na kesho kutwa. Na katika mfumo wa kanisa basi viongozi wa kanisa hierarkia ndio hao mapadri wa kesho. Napenda niwaambie kwamba kanisa ni la kwetu sote. Sisi kama mapadri ni watumishi. Na hawa tunaowaongoza kiroho walei ni washiriki wakamilifu katika kulijenga kanisa. Na hivyo basi kama Baba Mtakatifu anavyotuhimiza, uchungaji wetu uwe uchungaji shirikishi. Na kwa vile kwa bahati tuna chama hiki cha CPT huko maparokiani na CPT Tanzania, basi nawaalika vijana hawa waliopo hapa na waseminaristi sehemu nyingine yoyote ile kutoa ushirikiano wa hali ya juu pamoja na walei na kwa namna pekee wanataaluma, ili tuweze kufikia lile lengo. Na tukumbuke kwamba utume huu sio wa ziada, bali ni utume wa ndani kabisa wa kanisa, kwamba waumini washiriki kwa namna pekee uenezaji wa Injili na tunu za Injili. Ndio hiyo tunaosema kutakatifuza malimwengu. Sasa sisi tunao bahati, yaani hawa ambao wanakuja kwetu wamekuja kutufundisha, lakini kwa namna pekee tunao wakuta huko parokiani ni walei, lakini walei wenye hekima, manake wana mang'amuzi katika nyanja zao. Na sasa tunaposema kwamba unataka kutakatifuza malimwengu, na hilo ni jukumu kubwa kabisa la walei, basi unapopata walei ambao wana mwanga, wana hekima, basi ule utakatifuzaji wa malimwengu utakwenda katika ukamilifu wao. Ndio maana hapa napenda kuwaalika, natoa mwaliko huu kwa waseminaristi wetu wa leo wa hapa Kipalapala, lakini kwa namna pekee vile vile na wale waliopo nje, tafadhali unapopata nafasi, unapopadrishwa, washirikishe kwa namna ya pekee walei katika utume wa kanisa. Na kwa namna ya pekee basi chama hiki cha CPT kitakusaidia sana katika uchungaji wako, kuwajenga waumini kiroho na kimwili, kuwafumbua ili waweze kushiriki katika masuala ya kiimani, lakini imani yao ionekane katika utekelezaji wao katika siasa, uonekane katika utekelezaji wao katika uchumi, uonekane katika utekelezaji wao katika masuala ya maendeleo ya jamii.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie kila laheri kwenye majukumu yako.
Asante sana, na mimi nimefurahi kwa kweli kwa nafasi hii. Basi tuendelee kujengeana uwezo na kuimarishana katika maisha yetu ya imani na kumkomboa mwanadamu kiroho na kimwili. Asante.
Mimi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa CPT TMCS TV ambao unaendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu kama CPT TMCS TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa yale yote ambayo tunayaweka pale kwa ajili ya kuwafundisha wengi, lakini pia kwa ajili ya kuwajengea watu uwezo na imani katika kumtumikia Kristo. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki.